A family woman.
Yeah.
So if he wants to come back, the doors are open.
Anaweza rudi.
Turning to be a better person.
Mm.
Pia yeye. Apart from that, pia na linkingi watu to their jobs. Unaweza pata kuna msee amesomea vitu kaa za kutengeneza makucha ama nywele, na pia kuna mtu anahitaji hiyo service lakini hajui atapata mtu wapi.
Mhm. Mm.
Pia mufanya hizo. Since hiyo breakup, niite breakup,
Mm. Mm.
nimekuwa niko tu najaribu kuheal and I thank God so far so.
Mm.
Nasemanga ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. So naweza sema a broken heart is like a broken glass. So ukijaribu kufix ndio unaumia zaidi. Sema aje kwa upande wake naweza sema nilimhurt, but decision yake ndio we had to come to an agreement. So mi side yangu tu mi ni kujikaza na focus na maisha yangu. Yani nilimwambia focus na side yake. So mi mostly tunaongeanga about the kids. Business tu ni sana sana watoi juu wajua watoi ni wetu. So lazima nijue welfare iko aje, shule wanaendeleaje. Yeah.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu kwanza nimesema like, comment, share and subscribe. Niko na homa, mtaniwia tu radhi, nimekuwa na homa, mafua, nikalala, nikaamka, lakini venye niliwaambia tu nitawaletea mtu, nikajaribu nikawaletea Rando. Hata kama sitaweza kuuliza maswali, ndajaribu niulize yenye ndaweza. Rando atuelezee kidogo kidogo hivi venye maisha yake iko na venye inampeleka na venye wako na mama. So ai, niaje Rando?
Ah, poa sana, poa sana.
Bro, kupatana ndo shida.
Mashughuli zimekuwa mingi. So lazima tutafute left right left right, yeah.
Hiyo naye ni ukweli. Hadi mimi nimekuwa chini kidogo homa, wakati tumekuwa tukiongea kwa simu ukisema kesho kesho hivyo. Ndili saa hizi ni saa 3 ya usiku kaniambia jaribu tupatane juu huwezi patikana.
Yeah.
By the way, video tumerekodi tu. Leo ni Saturday. Saa 3 usiku.
Yeah.
Sijui sasa Rando hapatikani, so kaniambia tujaribu tuirekodi leo, lakini mimi nimesema thanks. Wacha tupige story sasa. Rando, bro, unaendeleaje?
Yes. Personally niko poa.
Uko salama?
Maisha ni kupambana. Mwanaume jua lazima ujikaze.
Hayo ni kujikaza. Hadi mimi nimeona niko na kahoma lakini najikaza. Okay, so Rando, tulipiga na mama story juzi.
Yeah.
Hope umeiona.
Nimecheki.
Tulipiga story na yeye juzi, watu wakasema nikutafute, oh tafuta Rando na yeye atupee story and then after that walete pamoja tuone venye wataongea. By the saizi mko mnaendeleaje saizi?
Me on my side niko poa. Side yake sijui iko aje, sengine tunapatananga once in a while. Yeah.
Na mnapatana, mkipatana mostly huwa mnaongea nini?
So mi mostly tunaongeanga about the kids. Business tu ni sana sana watoi juu wajua watoi ni wetu. So lazima nijue welfare iko aje, shule wanaendeleaje. Yeah.
Na saizi Rando, unajishughulisha na nini? Ama after that yeye aliita heartbreak, we uliamua jama saizi unasonga na maisha kiaje? Bado una regret ama unaendelea na maisha kiaje?
On our side naweza sema ni heartbreak, but ile kitu naweza sema, unajua kwa upande wake naweza sema nilimhurt, but decision yake ndio we had to come to an agreement. So mi side yangu tu mi ni kujikaza na focus na maisha yangu. Yani nilimwambia focus na side yake. Juu saa ingine ikiwa kitu imekataa, hauwezi force. Yeah.
But lakini tukiwa kwa video na yeye alisema the doors are open for you.
Yeah.
Doors are open for you, ni wewe ndio hutaki kuuliza kama mnaweza patana muongee story. Unajua aliniambia wewe mna meet but mnaongea story kuhusu watoto na vitu zingine. Hamjai discuss venye mnaweza patana, mrudiane na mjenge familia. Yeye alisema the doors are open for you. Na wewe unaweza semaje?
Mi nasemanga ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. So naweza sema a broken heart is like a broken glass. So ukijaribu kufix ndio unaumia zaidi. So mi I had to mind my own business. Ni focus sasa yangu, mapenzi yangu si kwa watoi. At least au at the end of the day au ni mbegu yangu. Yeah.
Oh, sasa wewe unasema it's a broken glass, eh?
Yeah.
Unaona kurudiana haiwezi kabisa.
Kuna vitu zingine huwezi force. Force tuliachia science.
Like mliachia force, mliachia sasa. Lakini yeye anasema hauja force sababu she regretted. Hata mwenyewe anasema by then nili regret na nikalearn lesson that this and this and this. Tuseme an example, akakuja akanil kwa akaniambia Rando, juu it happened na nililearn lesson, so nisamehe. What will you do? What will you take on that?
What I normally do, what I can say, I gave out my best.
Yeah.
So hata yeye mwenyewe anajuanga kani bidii kila hakuna kitu alikuwa na lack. So singine tamaa walisema ili ofisi. Sio tamaa mingi. You know, kama sahi, unajua ukikuwa na the moment uko na hiyo kitu, hujuangi worth wake.
But the moment imeenda, unajuanga kuna tofauti yenyewe ile kitu nilikuwa nayo na sasa yenye imeenda. There's a big big difference. Ni kama tu vile watu wanaendanga kwa mazishi. Kuzikana utazikana, it's like a tent. Ikiisha hiyo tent inapichwanga, inapikiwa out. So unapatanga wenye waliachwa na msiba, hao ndo wanamourn sana. Hao the rest wanakujanga, wanakusaidia but wanaenda. So that's life, hivyo ndo ilinifunza.
Hivyo nilikufunza.
Yeah.
But kuna kitu aliongea akasema tena hivi. Si mshene. Sasa naongea juu mimi ndo nilikuwa na yeye. Naongea venye alisema. Huenda ili happen but watu walimcharge. Na after watu kumcharge, hawakujua ni nini ilimsukuma kufanya kenye alifanya. Na huenda wewe ndo ulianza. Huenda walijuaje huenda ni Rando alianza ndo pia mimi nifanye? Ama ilikuwa kwa ukweli before that mlikuwa mshakosana tena ama ilikuwaje ndo aseme huenda ni wewe ulianza? Tuenda yeye maybe usiwe watu walimcharge ndio, but huenda wewe ndo ulianza.
Ah, juu mi husema sometimes hata nilikuwa namwambianga the moment you're married unafaa work, your friends should be always be married. Unajua ukikuwa umeoleka na unatembea na watu single, every advice watakupea watakupatia negative. Maybe hata maybe mabeste walikuwa nao, maybe wengine wako single, unamwambia ah, hazi yako vile ako busy maybe anakucheza. So unaona sasa iliingia kwa mind yake. Sasa maybe pia akafikiria ah, acha pia mimi nijiba, maybe pia hazi ananicheza, but hajui unatia bidii. Yeah, kule avae poa, familia ikae vizuri, kila kitu home ikae poa.
Ndo familia ikae vizuri eh.
So sasa maybe alifuata rumors. Sasa rumors sasa unasema hawezi kula hizo rumors. Na unapata hao wenye maybe walimwambia hao ndo wanamcheka sasa hii. Eh.
Hey, saa hapa inaweza kuwa ngumu kidogo. Rando, sasa hizi tuseme kwa maisha yako, who is next to you?
Yeah.
Umeamua ku move na mtu mwingine ama kuna mtu ako kando pale anakusaidia kama mwanaume? Juu wanaume wanasemanga hawawezi kaa bila, mimi sijui kama naweza kaa bila ama siwezi. Nani ako close kwa maisha yako for now?
Sasa naweza sema the moment hii story ilichipuka, nilikuwa na applications mingi. Unajua watu wengi hapo ndo walijua my sasa heart yangu imekuwa vacant, so ni heart to let. So applications za mapenzi zimekuwa mingi. Sasa hadi unapata zingine mpaka sasa ni vile sasa mimi si application tunaweza ziblock.
Mingi. Saa hizi nakuja kukuja.
So unapatanga sometimes nilikuwa tu namwambianga wewe appreciate what you have. Ile time itaenda ndio utajua hao wengine. Kuna watu walikuwa tu wanangojanga tu shida kama ukuje ndio wengine wa approach. Juu kila mtu utaka kitu poa.
Yeah.
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sasa unaona side yake kibaya ndio inajitembeza.
Ulikuwa ulipatikana ukiwa sawa, sasa kizuri.
Eh.
Yeye mwenyewe akajiharibia. Okay, sasa tuseme saa hizi kwa zile applications kuna yenye umeapprove?
Nakwambianga mapenzi sometimes huchanganya. Sisemangi ati love is blind. Love huwa inaona. So maybe who knows, milango Joseph, hakuna mlango yenye inafungwa ifunguki. So with time maybe nitajua. Juu kwa sasa sitaki pia kurush decision haraka.
Yeah, ujipate.
Juu sitaki ikakuwa kama ati free wifi anytime ikifika virus pia inaweza kuja. So niko tu take my time, I know people, nijirestruct tena, nijibuild at least because even ladies sometimes unajua mwanaume si about kukaa vizuri. Ni all about your value. Dem mature hata angalia tu vile una dress poa, vile unakaa poa, vile uko na dua, anaangalia value.
Value.
Na women respect kesho they respect even consistency, vile umejijenga.
Kesho mko na nini, yeah.
Juu pia ukijijenga vipoa, utaattract pia watu wako poa.
Yeah. Okay, so tuseme saizi bado uko kwa hiyo harakati ya kutulia kwanza, usettle, uone nini unaweza fanya. Na swali lingine, sasa watoto huwa mnawaleaje juu mnapatanangaje na hawa watoto?
Watoto kuna hupatana kwa restaurant na kuna mtu anakuwa na hiyo duty ya kuleta watoto.
Kuwaleta,
So anawaleta, tunapiga story, tuna catch up, tuna kama wako spoil na waspoil na ensure daddy's love is there.
Mnapiga story.
Pia sometimes weekend zingine tumananga wanaletwa, zingine tuna spare the weekend at least unajuanga inaweza kuwa absent kwenda huko but present in their life. Sometimes maybe wanasema mimi ni absent present, but ensure everything they need wako nayo.
Wako nayo. Baba wanamuona, mama wanamuona. Na okay, I'm sorry. Hapa sasa usitudanganye. Tuambie tu hao venye takuuliza. Hujai kaa siku moja uko tu kwa nyumba yako umetulia ukamiss Terry for anything, ukasema hapa leo hata kama kulikuwaje nimeumisa?
Kusema ukweli, before vitu zilikuwa smooth. Unajua the moment kitu inakuumiza, unaambiwa kitu inakuumiza achana nayo.
Chana.
Ama kitu kali achana nayo. Usiforce. Juu the more unakunywa ni kama tu kumeza sumu. Ukikunywa utajimaliza. So siwezi reverse.
Huwezi reverse.
So decision did you semanga tabia tu ni ile ile. Alafu unapatanga nilikuwa tu na mama nilijua ni kitu alikuwa ameweza kufanya. So maybe she was hata kitu mzuri nilifanya. Unajua the moment you love someone, you let them go.
Usipate ngati umemkazia, umemwambia shikilia hapa, ah, you let them go because you love them. Rather than ushikilie kitu ninajiforce kama mbanga kama ni kijana alikuwa mtreat poa, waenda tu wajibambe. Jora kijana nilimwacha blessings zangu kwa miaka. If everything is fine, acha tu mambo iko smooth on their side. Yeah.
Okay. Na tu nimefanya story, okay, tumepiga story lakini unaonanga watu wanafika mahali wanasema ungemuelewa, ungemsikiza, wengine wanasema usijaji makosa kwanza before maybe it was the first attempt. Sasa tuseme kama kuna watu wanasema maybe umsikize na umuelewe for the last, na kuuliza mara ya mwisho, uwezi mpea last chance? Juu kuna mtu maybe ata comment pale, ah, Rando ungemuelewa, ungemuuliza, maybe mtu huchange. We mwenyewe ukajifikiria vizuri. Si ati naongea kwa sababu ati ni video tena ataona aseme oh bado ananitaka. Uwezi fikiria we mwenyewe useme hata kama ni hivyo tunalea watoto, huyu ako kule, huyu ako kule, na tunaweza kaa pamoja tulee watoto tujue future yetu itakuwaje. Hamwezi tu kaa chini mkadiscuss wewe mwenyewe ukijifikiria ukaona kama mnaweza push familia tena?
Hii mambo tulikaa chini, tuka agree, tukaongea, hata tuliongea kwa wazi, tuka nini. So vitu tulifanya hatukufanya tu na ile kuumizana. Ile tuli let go too smoothly. Hata niko na that's what anaweza sema, I'm a Destiny's Child. Hata even Beyonce knows that. And so hii life, my life yangu mi ni kufocus on my destiny.
Yeah.
Kufocus mali naenda, how I'm growing. Because ilikuwa teamwork, unajua ukakuwa na in a team, pate moja amekusaliti, unapatanga your team becomes weak.
Ni ukweli. Yeah. So hivyo ndio wewe uliamua.
Sikumchukia juu unapatanga sometimes break up they happen. Na sometimes una support, nilimwambianga everything she needs, mi hutry kumsupport. Huwezi chukia mtu the moment ulitake ile oath. It's like electing the leaders. Hata as much una criticize nini, at the end of the day you elected them.
Ni ukweli.
So everything mi humwambianga advice akitaka, mi nilimwachilia. Hakuna time ati sahii tutakaa chini tuanze kupigana ama tuanze kuzozana. Her decisions, yeah.
Okay. Hii kitu okay, after sasa mupatane kule na ukajipata until uko saizi single venye uko hivyo. Hii kitu ilikufunza nini? What Sama alifanya ama Eastern TV ilifanya? Unaona ilikusaidia ama ilikuumiza?
Mi husema kitu moja, loyalty leads to royalty. So hapo ilinifunza love your partner. Tamaa achana nayo. The moment you are married, you just kama hizi relationship za street. Unapenda huyu, unapenda huyu, unapata wewe unakuwa tu ni internet imekuwa supplied to everyone. At the end of the day itakuwa virus ama itahang ama ita. The moment umechagua partner wako, invest with that person. Unaona kama hata Terry nilikuwa na invest na every time nilikuwa najua hata temptations zikiwa mob huko job, unapatanga tu na focus, na focus. Siko na lose focus juu najua at the end of the day niko committed hapa.
So tuseme sasa nini ulisoma? Umesoma nini sasa kupitia hii hali after all that happened mpaka saizi imekufunza nini?
Peace of mind, it's very key.
Hiyo sasa.
Peace of mind, peace of mind. Kama una peace of mind, the rest utakuwa tu ni stress, distractions, nini. Ile time ili happen, ilinifunza sometimes as much as tunaenda wengi, kuna ile individualism quality ya mtu kuwa na add. So hii ilifanya ni step aside, ni focus, sasa nianze kujiona yenyewe. As much as tunapenda wengine, tusisahau pia kujipenda. Sometimes nilikuwa napatanga I give so much, najisahau. Sometimes watakubai unapata hapana, I have a family. So unapatanga I give them so much, sometimes unapata najisahau. Kama
Okay, mtoto wa kwanza wenu ako na miaka ngapi?
ako 5.
Ako 5 years. Huyu mtoto watu wanakaa na mom ama wanakaa na wewe?
So wanakanga na mom, but mostly weekends mimi ndo nakanga nao.
Wanakaa na mom. Unakaa na wao.
Juu zingine weekends ndo nakuwa around. So unapata na create time najibamba nao nakakaa nao, yeah.
Okay, sasa mtoto wa 5 years ni mdogo, haezi jua kitu inaweza endelea between the parents. Okay, so unaweza ambia nini Samaritan? Juu yeye ndiye maybe alifanya ujue hii story na if kwenye iko maybe ulichukia Samaritan, maybe ulisema huyu jamaa hangetupata. We unafikiriaje kuhusu Samaritan?
Alifanya kitu poa. At the end of the day amesave wase wengi. Zingine unazipata ngo invest na mtu, kumbe wewe ni caretaker kwa relationship yako, kuna kumbe kuna sasa yule landlord ndio unapata ndio owner.
You bring na mwingine anatumia.
Sasa caretaker kazi ni kuchungia bibi. Sasa chiki kama Sateri. Unapatanga nilikuwa namprovidea, kumbe naye alikuwa na landlord side nyingine. Unaona? So I was like mimi ndio caretaker, mimi tunamweka, anambembeleza hapo. So ulikuwa patanga sahi siko after rental relationships. Niko mali I own something. Hii rentals niko pa.
Kwa saizi kuna mahali Wewe mwenyewe unajikalisha.
So mi najikalisha. So at least nikifocus nianze kujibuild pole pole. Kwa sasa hivi venye niko sasa hivi napatanga sasa hivi naona tu mali. So ni mimi na watu wangu.
Okay, Rando, sasa tunataka utuambie tukimalizia show.
Yeah.
Tuseme umesema application zinakuja. So tuseme very soon unaweza kuwa taken.
So very soon maybe, you never know. Then si binadamu sio plan, but God ndio ana crown. So unapata sisi tunapata tunang'ang'ana, but Mungu ndo anakucha at the end of the day ndio anakupea sasa, huyo ndio mtu wako.
Ana plan, Na conclude kila kitu.
Ribmate anakuambia sasa ndio mbavu yako.
Rando akiwa taken, make sure nimefika pale na nimeletea hii mshene kabisa. Sasa mimi sasa nitakuwa nawaleta hizi mshene venye ziko as long as nimeongea na Samaritan. Na venye mume watch story ama mnaendelea kusikiza, Rando anasema hawako pamoja na kila mtu amekaa life yake. Kama ni kuona watoto wanapatana kwa restaurant, wanaona watoto wanaongea. Then Rando akasema hawako ready kurudiana na hawajai ongea kuhusu hiyo story tena. Rando, kuna kitu unaweza ambia watu before tumalizie show?
Naweza sema wasee tu wako hapo nje, when you are dating, marrying, courting, just focus na huyo mtu. Penda partner wako, usipate upatange uko hapo uko pale, you never know who you are losing. Unajipatanga sometime unarukaruka, kumbe unapatanga hiyo nyota yako unapata ukipea huyu sasa nyota yako una spread, by the time ifike kwako uko kwa giza.
Ni kweli. Okay, sawa, si tumesema asanteni sana, tumekuwa na Rando. Kama kuna maswali sijamuuliza na ulikuwa unataka kumuuliza, unaweza tuma tu hapo kwa comment section ni nini sijamuuliza. Ama Rando, kuna kitu unataka kusema?
Sidhani nina kitu ya kuongezea. So hiyo ndio mambo tu nilikuwa
Yako tu. So hatuna kitu ingine, maybe kama kuna swali lingine mnaweza tuma kwa comment section, kama tunaweza patana naye next time tupige story na yeye, lakini hope mmesikia kila kitu. Mi nimesema asanteni sana. Kama hauja subscribe manze, subscribe, comment, share and like, so that tukisubscribe ama ukisubscribe nikiweka tu mshene utakuwa mtu wa kwanza kuipata. Mniambie next time mnataka nani. So tumemalizana story za Rando na Terry. Kama mnahitaji tena mtu kwa hii story, ndamtafuta hata akiwa huyo Sunshine, akiwa nani, tutaongea ongea kidogo na wao hivyo, nikiongea na Sama ananipea namba, tunapiga story na wao. So tukutane next time ya love, peace and unity.